Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala habibihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wattuqa wal wafa, wa ba'd. Tuko katika kueleza silsila ya tarikhi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna gani ilianza dawa yake na changamoto alizozipitia yeye na masahaba zake, na tujifunze namna gani twatakiwa sisi leo tuwe kama Waislamu na tuendeshe Uislamu wetu. Tulieleza katika halqa iliyopita masahaba kuenda Habasha, na insha Allahu leo tutaeleza namna gani walirudi Habasha na ilikuwa vipi. Masahaba licha kukubalika Habasha na mfalme wake, wakawa wanaishi kule, lakini bado kwao ni ugenini, ni sehemu ambayo hawajaizoea. Jamaa zao wote wameacha Maka na mazingira pia yao wameacha Maka. Kwa hiyo kulikuwa na ile alamul ghurba, adhabu ile ya ugeni, kwa sababu mahali popote ukienda kuanza maisha lazima huwa kuna ugumu wake. Lakini kwa muda usiokuwa mrefu hivyo, Maka ilishuka Suratu Najmi na Mtume sallallahu alayhi wasallam akenda kwenye Alkaaba. Kulikuwa na mkusanyiko wa watu wengi wakiwemo Waislamu na wasokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwasomea Suratu Najmi, na Makuresh walikatazana kabla ya hapo kuisikiliza Qur'ani, kwa sababu utamu wa Qur'ani watakapokuisikiliza watakuwa ni wenye kuathirika nayo. Kwa hiyo walikuwa wakizuiana wakisisikize Qur'ani wakati ikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume aliwajia ghafla kwenye Kaaba na akawa ni mwenye kuwasomea Suratu Najmi, na ni sura imeshuka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa ule udhuba, utamu wa alfadhul Qur'ani, na kwa kuwa ni maneno hawajazoea kuyasikia, basi tuambiwa akili zao zikawa ni zenye kuruka, Qur'ani ikawa ni yenye kumiliki masikizi yao, wakaisikiza kwa kupulika maana yake, na hususan kwa kuwa imeshuka kwa lugha yao, wakawa wanafahamu zaidi yale yalokuwa yakisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika aya ya mwisho, fasjudu lillahi wa'budu, akawa yeye Mtume ni mwenye kusujudu, na baadhi ya wale Waislamu walokuwa pale pia walisujudu, na Makureshi wote nao wakawa ni wenye kusujudu. Kumalizika kisa kama hichi, wakawa ni wenye kutafuta udhuru wa kujitetea nao, wakazua kauli ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika aya ya Mwenyezi Mungu aliposema afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra, wasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema tilka al-gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturja, kwamba hawa ni wema watukufu waliotangulia na uombezi wao unatarajiwa. Lakini hii ni iftira, ni uzushi ambao wameuzua, na haja yao ilikuwa ni kutafuta hoja pale ya kujitetea kivipi walisujudu. Kwa hiyo wadaisha Mtume alitaja ile masanamu yao kwa vizuri na akawapa matumaini, kwa hiyo walisujudu kupitia hilo. Lakini la hasha wakalla, ilikuwa si hivyo, ni kwamba Qur'ani ndio iliyowasababisha wao wasujudu. Alhasil, tukio kama hili liliwafikia walioko Habasha kinamna nyingine, kwamba Makureshi Maka wote wamesilimu, kwa hiyo hakuna tena ile adhabu, kuteswa watu na kudhalilishwa. Kwa hiyo wakaamua wao kurudi Maka. Ile sababu iliyowatoa Maka kwenda Habasha Ni kwamba wapate amani ya kufanya ibada kwa njia iliyokuwa ya sawa, amani ambayo wameikosa Maka. Ikiwa hawa watu wa Maka wamesilimu, hakuna tena sababu ya wao kuweka Habasha. Lakini tuambiwa walipofika karibia Maka kwa lisali moja, walipata habari kiuhakika wake kwa kuwa Makureshi hawakusilimu. Hapa tuambiwa baadhi yao waliamua kurudi Habasha walikotoka, na wengine wakaona waingie Maka kwa sababu washafika karibu, hawana haja tena ya kurudi Habasha. Na tuambiwa katika hawa walioingia Maka hakuna yoyote alioingia Maka ila isipokuwa ima kwa khufia, kwa kujifita, au kuingia katika jiwari ya mmoja wa Makureshi wa Maka, yani katika himaya yake. Na katika tabia yao ni kwamba mtu akishachukua dhima au dhamana ya kumhifadhi mtu, basi dhamana yake kama ile haiwezi kuvunjwa na wale wengineo. Kwa hiyo waliingia Maka kwa dhamana na wengine wakaingia kwa hali ya kujifita. Na kwa kupitia tukio kama hili tutajifunza ni mengi, lakini tutaeleza machache, mambo matatu takriban ambayo tutayasoma katika matukio kama haya. Kwanza hapa ni kuonesha hawa namna gani walivyojitolea katika maisha yao dhidi ya kuihami akida ya Kiislamu. Hawa waliweza kutumia nafsi zao, waliweza kutumia nyakati zao, walitumia mali yao, wakatumia ardhi zao, yani kwa hali yoyote ile kuhifadhi ile akida yao ya Kiislamu, wakifahamu kwamba kwa kupitia huu Uislamu ndio hizi vitu ambavyo twavimiliki sisi, na sisi wenyewe nafsi zetu na heshima zetu tutakuwa ni wenye kuhifadhika. Kwa hiyo tuambiwa kwa mlinganizi yoyote wa Kiislamu atakiwa awe ni mwenye kutumia vitu kama hivi inapobidi, kutumia nafsi, kutumia mali, kutumia mji, kutumia wakati. Inapowajibika vitumike, ni lazima afanye hivyo, kwa sababu ikikosekana ile akida ya Kiislamu katika mujtama ama katika jamii, basi vile vitu wanavyovimiliki pia navo havina faida yoyote na vitakuwa ni venye kuenda pia kukosekana Uislamu. Jambo la pili ni kuwa dini zote ambazo walikuja nazo mitumi alayhimu salatu wassalam ziko katika mfumo mmoja, akida moja. Ndio twamkuta Najashi, huyu alikuwa ni Mnasara, alikuwa ni mfuasi khalis wa Sayyidina Isa alayhi salam, na kwa kusikia ule mfumo alokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam wa dini ya Kiislamu, amelia kwa masikitiko na akakubali kuwapa hifadhi Waislamu na kuregesha zile zawadi zote walizompelekea Makureshi ili asikubali Waislamu washukie katika ardhi yake. Na akawambia kwamba wallahi la uslimu ilaikum haulai walau bijabali min dhahab, licha hizi zawadi mlizonipa, hata mkaniletea mlima wa dhahabu, siwezi kubadilishana na nyinyi kuwapa hawa, mimi nichukue dhahabu. Kwa sababu gani? Kwa ile akida waliokuwa nayo Waislamu ya Uislamu, kuonesha kwamba huyu bwana ile dini alokuwa nayo ya Sayyidina Isa alayhi salam na hii alokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam inatoka mahali pamoja, masdari yake ni moja. Ndio yeye mwenyewe awathibitishia hilo wale masahaba kuambia, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hii dini alokuja nayo huyu mtume wenu Muhammad na ile alokuja nayo Isa alayhi salam iko katika jauhari moja. Hili ni la pili. La tatu ni kwamba Muislamu anaweza kutafuta hifadhi kwa asiyekuwa Muislamu, kwa sababu hawa kuguramaka kwenda Habasha ni kutafuta amani na usalama na hifadhi mahali ambapo hawezi kudhulumiwa. Alhasil, Najashi alikuwa si Muislamu, lakini kwa kuwa ni mwadilifu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawashiria waende Habasha kwa kwenda kuhifadhika. Na pia vile vile wakati waliporudi Maka, wale walioamua kuingia Maka waliingia katika jiwari pia hifadhi ya Makureshi ambao si Waislamu.
Na pia twampata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam wakati alipoenda Taif kutaka nusra, kueneza dawa, wakakataa watu wa Taif, ikambidi arudi na akataka wafiche habari zile kwa Makureshi, hawakufanya hivyo. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika hifadhi ya mmoja katika Makureshi ambaye si Muislamu. Alimpelekea habari na yule bwana akawa ni mwenye kuvaa nguo zake za kivita na akabeba silaha, yeye na watoto wake wakatoka kwenda kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureshi wakamuuliza baada ya kumuona na Mtume, amujirun anta amtabi, wewe ni wa kumpa hifadhi huyu peke yake ama ni mfuasi wake? Akawambia, bal mujir, mimi ni mwenye kumpa hifadhi. Wakamwambia, idhan la tukhfaru dhimmatuk, basi ikiwa ni hivyo dhamana yako haiwezi kuvunjwa kamwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Maka katika hifadhi ya huyu bwana ambaye si Muislamu. Lakini tuambiwa ni kwa sharti, pamoja na hii dhamana isipatikane ile dhamana kuwekewa masharti kwa Muislamu katika kuitekeleza dini yake. Kusiwe dini itaatulika kwa kupitia ile dhamana. Mtu hatoweza kufanya ibada zake kikamilifu kwa kupitia ile dhamana, ama ahkami zingine hatoweza kuzitekeleza kwa masharti yaliyowekewa katika ile dhamana. Hapo haitakikani na wala haitowezekana kukubalika kisheria dhamana kama hiyo. Ndio tumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko chini ya himaya ya ami yake Abu Talib. Katika zile mufawalat, mazungumzo baina ya Makureshi na Abu Talib, walikuja mara tatu takriban. Mara ya kwanza ni walishauriana wazungumze na Abu Talib amzuilie mtoto wa ndugu yake na lile analolilingania. Abu Talib akawajibu majibu mazuri laini, wakaondoka zao na wakitarajia kwamba atazungumza naye, wakawa wanasikiliza. Baada ya kuona Mtume anaendelea kwa dawa, wakaja kwa sura ya pili. Wengine walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanyia targhib ili akubali cheo. Kama ataka cheo wampe cheo, wasikate shauri isipokuwa kwa rai yake. Kama ataka ufalme watampa ufalme, awe ni falme juu yao. Ikiwa ataka mali watamkusanyia mali mpaka awe ni tajiri zaidi kuliko wao. Ikiwa ni mgonjwa hawezi kujitibu, watatoa mali yao kiasi cha uwezo wao wamtibu. Au ikiwa ni mke watafuta, achague mke yoyote, msichana yoyote wa Maka anampenda yeye, watamuozesha. Na wengine wakaenda kwa Abu Talib kwa tahdid, kwenda kumtishia kwamba ima umzuie mtoto wa ndugu yako au tutakutia wewe na yeye katika hukumu moja ya kupambana na nyinyi, hata yahlika ahadul fariqaini, ima wewe na mtoto wa ndugu yako ama sisi, lakini katu hatutorudi nyuma. Abu Talib alitumana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja amwambia, ya Muhammad ibn akhi, abqi ala nafsik, fanya jambo ambalo litaweza kukubakisha wewe mwenyewe, usiingie katika matatizo na madhara ya Makureshi. Watu wako wamenijia wakasema kadha wa kadha wa kadha, kwa hiyo nakuomba usinibebeshe mzigo nisouweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahisi kwamba labda ami yake ataka kuacha kumtetea yeye na kumnusuru, yaungana na Makureshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ami, hawa watu lau wataweka jua mkononi mwangu mwa kulia na waniweke mwezi mkono wangu wa kushoto, ili niache jambo la dawa kulingania kuwa Mungu ni mmoja na Uislamu ndio dini ya haki, siwezi kuacha katu. Ima Mwenyezi Mungu audhihirishe Uislamu utawale katika ardhi, au mimi nife kabla ya Uislamu kudhihiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutokwa na machozi, kisha akageuka kwenda zake. Ami yake alipoona hali kama hii akamuita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogeuka akamwambia, idhhab wa qul ma ahbabta, nenda utakako, sema ulitakalo. Fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la uslimuka abada, la uslimuka li shay'in abada, siwezi kukuacha katika hali yoyote, niko pamoja na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam twaona hapa alichukua uamuzi ya kuwaliwalo liwe, lakini hawezi kwa kuwa yuko chini ya himaya ya ami yake, basi kukubali sharti kwamba asifanye dawa ili ami yake aweze kumtetea. Alikuwa yuko tayari kutoka katika himaya ya ami yake Lakini hayuko tayari Uislamu yani usiweze kufanyiwa dawa kwa ajili ya himaya ya ami yake. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.